Naam, mwana Ukuu wa Mwafrika, huyu ni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye wengi wanamfahamu kama ni mtu ametekeleza mauaji ya kimbali huko Gaza na maeneo mengine pia, lakini hususani sana sana eneo hili la Gaza. Na Benjamin Netanyahu hii kauli anairudia tena kwa mara nyingine, kwa sababu mwanzo aliongea na hapa hapa kwenye hii channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika, tukaja nikakuwekea klipu yake alipokuwa anawaambia watu wa Irani, mimi ninaita kuwatongoza watu wa Irani kuwa waweze kuona kile ambacho utawala wa kiimla, utawala wa kifisadi kwa maneno yake, utawala wa kifisadi, utawala huu wa Khamenei Ayatollah, kuwa unatumia mabilioni ya pesa ambazo pesa hizi zingetumika kwa kujenga barabara, zingetumika kuleta maji safi na salama ndani ya Irani, zingetumika pesa hizi pia vile vile kujenga shule nzuri, shule bora. Hizi pesa zingetumika kufanya maisha ya raia wa Irani wawe na maisha mazuri, lakini badala yake yeye anasema utawala huu wa kidikteta, utawala huu wa Khamenei Ayatollah, utawala huu unaenda kupeleka hizo pesa kwenye vita, hasa kwenye swala lile ambalo tunakumbuka hii speech alitoa baada ya ile Irani alipoivamia au aliporusha makombora upande wa Israeli. Hii sasa achana na ya mwezi wa 4, tunaongelea mwezi wa 10 2024. Hii ilikuwa ni ya pili ambapo kulitokea hasara kubwa sana katika jeshi la Israeli. Na ukumbuke Irani yeye hapigi tu mahali popote, ni mahali kama Myahudi anavyofanya, kupiga, kulipua mahospitali, kulipua mashule, kulipua makazi ya watu. Irani hawafanyi, hata wale Hezbollah hawafanyi hivyo. Ndio maana unaona madhara ambayo waga yanatokea kwa upande wa binadamu endapo wote wakishambulia nini, uwaga yanakuwa ni madogo, lakini madhara haya huwa yanatokea kwenye kambi za jeshi kwa sababu wao wanadili. Kumbuka jamani, ndugu zangu, ni msisahau wale watu ni Waislamu ambao Waislamu wanasema ni dhambi kuua mtu asiyekuwa na hatia. Ni tofauti na dini ya Kiyahudi ya Bwana Netanyahu ambao wao hao wasiokuwa na hatia ndo wanachinjwa vibaya mno. Kwa hiyo ni tofauti, ndio maana mnaona iko hivyo. Kwa hiyo Netanyahu alitoka akaongea, akawaasa watu wa Irani kuwa angalieni utawala huu wa kidhalimu ambao unatumia mabilioni ya fedha kwa ajili ya kusababisha, yani kuja kuivamia Israeli. Kwa akasema mna wajibu wa kumuondoa. Lakini baada ya utawala wa Bashar al-Assad kuanguka pale Syria na baada ya hawa waasi kuingia, bado Netanyahu amekuja ameongea tena kauli nyingine akiwataka watu wa Irani waweze kuangalia, kwa sababu hapo amesema angalieni dola bilioni zaidi ya 70 zimetumika. No, amesema 370, dola bilioni 370 dola za Kimarekani zimetumika kuulinda utawala huu wa Asadi, na sisi tumeingia hapo ndani ya siku 9 tu utawala huu wa Asadi umeweza kuanguka. Akawaambia tena, jiulizeni, huu utawala wenu wa kidhalimu, huyo kiongozi wenu anasapoti makundi ya magaidi ambayo sisi tunawachinja wote. Maana ukumbuke Hezbollah, ukumbuke hawa huku Gaza, huko Hamas hawa, kumbuke wale wazee wa Yemen, Wahuthi wale, kumbuka wale wote ni mikono tunaita ni mikono ya Irani. Kwa hiyo amewaambia hivyo. Kwa maana yake hii ni mara ya pili tena anawatongoza watu wa Irani na amewaambia kabisa hizi ni fedha zenu zinatumika ambazo zingewasaidia kujenga barabara nzuri, ambazo zingewasaidia mpate miundombinu mizuri, zingewasaidia mpate maji safi, zingewasaidia watoto wenu waweze kusoma vizuri, zingewasaidia watoto wenu waweze kuishi vizuri na ikibidi kula vizuri. Lakini huu utawala wa kidhalimu uko bize kuchukua hizi fedha zenu na kwenda kuzitumia kusapoti watu ambao ni magaidi na ambao tunawachinja tu ndani ya muda mfupi. Sasa swali linakuja, Maana kuna watu waga wanasema hakuna kinachoshindikana kwa Myahudi. Hilo tunaliamini kwa sababu Myahudi ana nguvu, Myahudi ana teknolojia, hilo liko wazi. Myahudi pia vile vile ni mtu ambaye yuko very serious na hasa akiamua, kwa sababu ndio maana tuliona viongozi wale wa Hamas wote amewaondoa. Haya, ukija upande huku wa Lebanon viongozi wote wa Hezbollah amewaondoa. Kasoro kule huko Yemen ndio kidogo kule kumekuwa na ugumu. Lakini sasa swali linakuja, mpaka Netanyahu aweze kuongea hivi, mpaka Netanyahu aanze kuwaambia, kwa sababu hii ni mara ya pili ninakumbuka. Kumbuke hii ni mara ya pili kwa mimi nilizona, sijui kama kuna zingine huko nyuma, lakini hii ni mara ya pili waziri mkuu wa Israeli anawaambia na kuwaasa raia wa Irani waweze kuona wana umuhimu gani wa kuweza kumuondoa madarakani kiongozi wao mkuu Ayatollah Khamenei sasa hivi pamoja na huyu Rais Masoud Pezeshkian waweze kuondolewa madarakani, kwa sababu anawaambia fedha zenu ambazo zingetumika kufanya maendeleo ndani ya Irani ndio hizi fedha wanazitumia vibaya. Hii ni mara ya pili. Sasa swali linakuja, kama Irani pangekuwa ni parahisi kuingilika, kama ambavyo Myahudi ameingia Syria, kama ambavyo Myahudi ameingia Gaza, kama ambavyo Myahudi aliingia Lebanon, lakini upande wa angani, kwa sababu walipojaribu kwenda kwa miguu ardhini, askari wengi sana wa IDF waliweza kuuawa, kwa sababu pale palikuwa ni pagumu. Pale kuingilika palikuwa hapaingiliki kirahisi, yani aliingia huko maeneo mengine. Sasa swali linakuja, kama Irani ni parahisi kuingilika, kama Irani ni hivyo, yani kumuingilia tu mtu unaweza kumuingilia, kwa nini Netanyahu hafanyi kitendo cha kuweza kumuua kiongozi mkuu wa Irani na matokeo yake yuko bize kuongea mitandaoni, kuwaambia na kuwaasa, tena anawaita mimi ninawapenda sana watu wa Irani, ndo anavyosema hivyo. Kwa nini anawaasa badala ya kufanya action ya kumtafuta huyu Khamenei Ayatollah na kuweza kumwangamiza? Ukumbuke Irani hapa ingiliki kirahisi. Na juzi hapa baada ya utawala wa Syria kuanguka, hii serikali ya Bashar al-Assad kuweza kuanguka, tunakumbuka Israeli pamoja na Marekani wamesema kuwa kwa sababu tumeuangusha utawala wa Syria, sasa ni zamu ya Irani. Na Irani Ayatollah Khamenei ameonya na amewaambia, mkitaka jaribuni muone kufanya, tutatumia uwezo wetu wote tulionao kuhakikisha kuwa tunalifutilia mbali taifa la Kizayuni. Ndicho alichokiongea Khamenei Ayatollah. Haya sio maneno yangu, na watu wengine nikiongea hivyo wanasema ona wewe unaipinga Israeli. No, mimi siipingi Israeli ndugu zanguni. Hili ni jambo naomba watu waweze kulielewa. Sipingi Israeli, ila mimi napinga matendo yanayofanywa na kuna watu wengine wanasema hapana, hao sasa ndio Wayahudi, yani wasipofanya hivyo watakuwa wamekosa Uyahudi. No. Mimi ninapinga matendo yanayofanyika na Wayahudi. Walikuwa wako sawa kabisa kuingia Gaza kuwatafuta Hamas, kwa sababu Hamas walifanya kitendo ambacho kilikuwa ni kitendo cha kigaidi. Hiyo huko Ashkeloni kilikuwa ni kitendo kibaya mno, ingawa ukienda kuwauliza wao wenyewe Hamas, na wao watakuambia ya kwao. Kwa ndo maana iko hivi. Sasa ndio walikuwa na sasa shida yangu mimi, kwa nini muanze kuua wamama wasiokuwa na hatia? Kwa nini muanze kuua watoto wasiokuwa na hatia? Okay, kuna mwingine hapa naye anasema wewe hujui tu kwa nini? Yaani hilo ndio taifa teule la Mungu. Fikiria wewe, mshukuru Mungu haukuzaliwa pale Gaza na haukuchagua Mungu uzaliwe eneo lingine. Swali, ungekuwa umezaliwa Gaza, alafu mama yako ameuawa, dada yako ameuawa, kaka yako ameuawa, baba yako ameuawa, mkeo au mumeo ameuawa. Je, hebu jiulize, maneno haya ninayoyaongea ningeweza kuongea na kutetea maneno hayo? Kwa sababu kumbuka pale Gaza kuna makanisa pia pale. Ukumbuke hilo swali, kuna Wakristo wako pale pia Gaza. Sasa hiyo ndio ambayo tunataka watu wapigane vita askari kwa askari, sio maana Myahudi ametumia mpaka njaa hapo upande wa Gaza. Yaani watu hawatakiwi wapewe chakula. Kuna wengine wako kwenye laini wamepanga foleni kwa sababu ya vita, Myahudi anapiga bomu hapo hapo. Yaani ndugu zangu, hebu jaribuni kufikiri, hebu kuwa na ile huruma ya utu. Hata kama kweli ni taifa la Mungu, mimi sijakataa. Israeli ni taifa la Mungu na sisi wa Kristo ndio msingi wa imani yetu umetokea pale. Lakini wanapofanya mabaya ndio tusiongee, kwa sababu ni taifa teule la Mungu. Mungu amewatuma waende wakaue. Mbona Biblia hii inasema usiue? Usiue mtu asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalivyo. Sasa Tukumbuke jambo moja hapa kuwa Trump ameadmit kuwa anaogopa hivi vita vya Irani na hasa huko Syria huko, na Syria itawafilisi Marekani kama Iraki. Irani ni hatari sana na hawa watazungukwa wafyekwe kama kuku. Ukumbuke pale Irani hapaingiliki. Pangekuwa panaingilika Myahudi asingekuwa anakaa anaongea ongea. Umesikia akiongea ongea kuhusiana na Gaza, kwa sababu Gaza pale ni parahisi, kaingia kafanya ya kwake, yani hivyo. Haya, nenda Lebanon kule, kaingia huko angani kafanya ya kwake. Alipoingia ardhini mambo yakawa magumu, baadaye akasema amani itawale huku. Ndio maana unaona Marekani mwenyewe alitangaza, Biden rais wa Marekani akatangaza kuwa vita kule viweze kusitishwa huko Lebanon, kwa sababu hawa wa nini IDF jeshi la Israeli lilipoingia kule wakawa wanapata shida sana, wakawa wanauawa sana. Sasa ni hasara sana kwa Myahudi. Kumbuka Wayahudi namna walivyo, kufa Myahudi mmoja ni hasara kubwa kwao, wakawa wanapata hiyo shida. Sasa swali ndugu zangu ndio hili tunaulizana mimi na nyinyi, unadhani Irani pangekuwa panaingilika kirahisi rahisi, Netanyahu angekuwa yuko bize kuongea kwa watu wa Irani, hebu ondoeni huo utawala? Maanake anataka atengeneze ndani ya Irani kuwe na mpasuko, kuwe na mgawanyiko. Serikali isipo nini, wao inakuwa ni rahisi sasa kuja kuingia, kwa sababu ameona Irani ni watu wako very, yani wameshikana, wameshikamana, ndio maana amekaa yuko huko anaongea. Haya ndo maana nilitaka niweze kuambia, ikumbukwe kuwa mimi mchambuzi Isaya Benson Mwakilembe sina chuki na mtu yeyote. Mimi sichukii taifa lolote, mataifa yote nayapenda na mimi nayaombea. Irani nawaombea, Israeli nawaombea, Wapalestina nawaombea, ili kuwe na amani hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu vile vita vinatuathiri na sisi wengine huku. Msiwe tu tuwashabikia vita, msiwe tu washabiki wa vita. Israeli leo kaua, Israeli leo kaua watu 1000, taifa la Mungu hilo. Ushabiki huo haufai. Kuua ni kazi ya shetani, kuua sio kazi ya Mungu. Hapana, ni kazi ya shetani. Na yeyote anayeua, awe ni Mpalestina awe ni Myahudi, huwa tunaongea kwa hapana, ili halifai. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.